Samoei Ruto. Nikiongea lazima niongee juu ya party leader wangu William Samoei Ruto. Wacha niongee mambo ya Salasya. Salasya, wewe ulikuwa mwanasiasa mzuri, lakini mahali ambayo sasa umeanza kuenda, wewe siasa yako inakuingiza kaburini. Because kama unataka kukuwa mwanasiasa ambaye utaenda mbele, lazima ukuwe kwa heshima na wale wakubwa wako. Wewe umelaniwa. Wewe wakati ulianza kutusi Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto, hakuna mahali unaenda. Tunajua 2027 hata hiyo kazi ya mbunge ya huko kwenyu hautawahi rudi. Wewe kuwe na heshima kwa wale wakubwa wako. Wale watu Raila ni mtu ambayo ametengeneza Kenya mpaka mahali amefika. Hatuwezi anza kutusi Raila hivyo hivyo. So wewe mimi nakupoint. Vile umefanyiwa leo walikusamea. Tutakukujia sasa vizuri sana. Na tutakukilia kwa hewa. Heshimu wale wakubwa wetu. Heshimu Raila Amolo Odinga na heshimu William Samoei Ruto. Kama unataka kukaa Kenya hii, lazima uheshimu hao viongozi wawili. Na tuogopi, mimi naongea Jakarta na kamera ndio hii. Mimi nitakukuja na watu wangu. Usipojipanga, hata hii mbunge, hata hii parliament hutaingia.
Kamkujia na Kabiro.
Tutakukujia na Kabiro na serikali ya Kenya yote. So lazima kuwe na heshima kwa wakubwa wetu.
Apelekwe Nyayo.
Mimi nataka nimalize hivi. Nataka niambie Wakikuyu rafiki yangu. Mimi kama Engineer Kevin sipendi siasa ya ukabila. Mimi nataka siasa ya ukweli. Kikuyu, nyinyi kama mnataka kukua kwa politics, kama mnataka kusurvive in politics in this Republic of Kenya, you must be in government. Na sasa hivi mko na siasa kama wanane. Mimi nataka niwaambie, msitoke ndani ya serikali, wacha wale wakora wa kina Gachagua wako huko nje. Gachagua ndiye alikuwa mwizi ambaye alikuwa anaiba pesa serikali hii. Yeye ametolewa, wacha kuwa nje. Nyinyi Wakikuyu wangwana, mkiwa ndani ya serikali tuendelee mbele. Wale wakora wanalipwa pesa kidogo kidogo, wanakuja waanza kuweka kabila ya Kikuyu. Mimi ni Mjaluo lakini nawapenda zaidi. Mkuje tufanye kazi na nyinyi na William Samoei Ruto, mlipigia kura Kenya isonge. Usidanganywe na mtu yoyote. Wajaluo pia ni wa Kenya, wako ndani ya serikali. Kama tuko na Kikuyu na wanjai, wachana mimi kitu kidogo. Hii Kenya haingekuwa bila Kikuyu na Wajaluo. Sisi ndio tulipigania hii Kenya, Wajaluo na Kikuyu. Na tukasaidia na mandugu zetu wa Kale. Lazima tuvumilie kwa serikali kama yetu because sisi ndio tulipigania Kenya hii.
Mluya kukua.
Mluya walikuwa lakini walikuwa nyuma kidogo. Lakini saa hii nyinyi wa Kikuyu mnadanganywa na mtu ambaye anaitwa Gachagua ambaye alikuwa DO. Ajui hata watu walipigana Kenya namna gani. Baba zetu walipigania Kenya, hatuwezi tolewa kwa serikali. Tutakuwa kwa serikali ya William Samoei Ruto. Na wacha niwaambie Wajaluo, hatutatoka. Wewe kama utatoka kwa serikali, tafuta mahali ya kwenda. Uganda iko hapa karibu.
Hatutoki.
Tanzania hata Uganda unaweza ingia bila visa. Enda Uganda ukane Museveni huko, Museveni pia ni dictator. Kuja Kenya hapa Kenya tutakuwa na William Samoei Ruto sisi kama Wajaluo na Wakikuyu na Wakale na kabila yote Kenya mzima. Tukiwa ndani ya serikali ndio Kenya isonge because hii Kenya ni baba yetu na mama yetu. Ndio vijana wetu wapate kazi. Without those people hatuwezi survive. So mimi naambia wale wapinga serikali kama wako hapa Jacaranda ni wachache sasa hivi, sijui ni wanne. Ni Mjukuu, Nuru Okanga na mtu mwingine anaitwa nani tena?
Oria.
Oria na nani? Na Songa Songa ni wanne.
Songa songa.
Na ni marafiki zangu, mimi nitawakale msemaji wa rais nitaweka hao chini niwaongeleshe, watakubali kukuja, lakini wamesema hawawezi kuja kama hujaita hao kwa meza.
Wakule majani wakubali.
Because wamekuwa cartel. Wamekuwa cartel hapa Jacaranda. So mimi nataka niite nao, uongee nao ni wakuje kwenye serikali yako. Thank you. Mjukuu silitusi.
Ah, engineer.
Hapo hapo.
Go platform.
Nataka mnipe makofi. Nitawalipa, mimi siko kwa serikali. Lakini wewe.